Naam, suala jingine linasema ikiwa mtu amepewa amana ya mtu, mfano mtoto wake au mke wa mtoto wake, amana hiyo asiifikishe, yani hakuifikisha inavyotakiwa, wala hakumwambia kama kapewa amana yake, ila akawa anampa kama kwamba amempa yeye kitu hicho, au kamnunulia kitu kama kwamba kinatoka kwake yeye. Je, hili linafaa? Jawabu ni kwamba haijuzu kabisa mtu yani kukhini amana aliyopewa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, Mwenyezi Mungu anakuamuruni muzifikishe amana kwa wenyewe. Kwa hivyo hiyo ni amri, ni wajibu kutekelezwa. Mtu hana budi kuifikisha amana kwa wenyewe, vinginevyo basi anakuwa amefanya kosa kubwa na amekuwa na sifa mojawapo katika sifa za wanafiki, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayatul munafiqi thalathun idha wa'ada akhlafa wa idha haddatha kadhaba wa idha tumina khana. Yani ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi hii, dalili za mnafiki ni tatu. Kwanza, ikiwa anaahidi basi anakhalifu ahadi yake, na akiwa anahadithia jambo husema uongo, na anapokuwa amepewa amana anakhini amana yake. Kwa hivyo hizo ni katika dalili au ni dalili tatu za mnafiki. Kwa yule mtu ambaye anakhini amana atakuwa na moja katika sifa za wanafiki, kama ilivyokuja katika hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, thalathun man kanat fihi wahidatun minhunna kanat fihi khaslatun minan nifaqi, yani mambo matatu ikiwa mtu atakuwa analo mojawapo kati yake, basi atakuwa na sifa mojawapo ya unafiki. Kisha ndio akayataja Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile akasema, akiahidi anakhalifu ahadi yake, na ikiwa anatoa ahadi hatekelezi ahadi yake, na anapokuwa akapewa amana anakhini amana yake. Kwa maana hiyo mtu huyu ambaye hakufikisha amana atakuwa anayo sifa moja ya unafiki, na hana budi atubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na aifikishe amana ile kama ilivyowajibika. Na ikiwa kashafanya hivyo, basi bila shaka anatakiwa aeleze wazi kwamba hiyo ni amana kapewa, aifikishe kwa huyu ambaye kamfikishia, ili aweze kutokana na kosa hilo na aondokane na sifa hii ya unafiki. Wallahu a'lam.